Katika video hii nitapenda nikufundishe kitu kimoja kuhusiana na unajimu ambacho hukifahamu. Wanajimu 100 utakaokutana nao, yani ni mmoja tu katika hao 100 atakayekuambia ukweli wako, yani uhalisia wako wa unajimu wako. Lakini wengine wote 99 watakwambia kile kitu ambacho unataka kusikia. Unajua, in the end tukubali kwamba mtu ambaye yuko katika position mbaya katika unajimu, basi yuko katika position mbaya. Kitu kinachotakiwa kupatikana ni suluhu. Sasa unaweza ukaingia YouTube, ukaingia TikTok, ukaingia kwa watu mbalimbali wanaosoma unajimu, ukaona yani ni watu ambao wanajaribu kuambia watu kwamba una nyota nzuri, nyota yako iko hivi, nyota yako iko vile, nyota yako ina sifa hizi, nyota yako. Wengi sana, wengi mno. Kila mtu anamwambia mtu kitu ambacho yeye mtu atapenda kusikia kwa muda ule, ili kuweza kufanya ile conversation iwe vizuri. Lakini binafsi kama Rakims Spiritual huwa niko tofauti sana. Yaani nikikuta kwenye unajimu wako umekaa vibaya, nitakwambia reality ili ujue ni jinsi gani utaendana na hali yako ya uhalisia jinsi ilivyo, na jinsi gani unaweza uka overcome ile situation ulionayo. Kuna watu ambao wana position mbaya sana katika unajimu ambazo zinatakiwa ziwekwe vizuri kupitia baadhi ya matendo yao wenyewe wanayokuwa wanafanya. Mathalan, mfano tunaweza tukaangalia kwa haraka haraka watu wenye nyota mbili ambazo zinatawaliwa na sayari ya Zuhura. Tuangalie mfano nyota ya ng'ombe pamoja na nyota ya mizani. Yaani hawa watu katika maisha yao, yeye ikiwa hana imani, na imani ninayozungumzia hapa ni imani ile ambayo itamtaka mtu ajiamini yeye mwenyewe, ama aamini, ama ashike ibada ya dini yake, hata kama ni mtu ambaye hana dini, na hata kama ni mtu ambaye yupo yupo tu, basi anatakiwa akae katika misingi ya kufuata imani yake ili aweze kufanikiwa. Watu hawa wawili wenye nyota za ng'ombe pamoja na nyota ya mizani ni watu ambao maisha yao, yani bila kushika imani ya dini yake, na kama anajiamini yeye mwenyewe bila kuwa na imani yake yeye mwenyewe, basi katika maisha atakuja kupitia vitu vigumu sana na hata amini. Sasa kwa watu wengine wanaweza wakafikiria mambo ya nyota huwa ni mchezo, na hapa nazungumzia unajimu, sizungumzii waganga wala sizungumzii wapiga bao wale wanaorusharusha simbi, wala sizungumzii watu wanaotizama shikeli, hapana. Hao wana elimu za uchawi wa nyota, lakini hawana elimu ya fixed sign jinsi zilivyo, yani mpangilio mzima wa unajimu. Na mtu mwingine unaweza ukakuta anajikeep busy kuweza kusoma, yani tunasema mtu anajiweka busy kuweza kusoma uchawi, alafu anakosa msingi ya kusimama na ule uchawi aliousoma. Na kuna mtu mwingine unakuta anasoma nyota na asome unajimu. Yani nyota hizi mnazoziona kwamba hizi nyota za makundi nyota 12, yani ni sehemu ndogo sana katika unajimu mzima. Tunapokuwa tunazungumzia unajimu, unajimu unakuwa una sehemu pana sana ya kumtizama mtu. Mathalan, mfano hapa tunaweza tukaangalia katika hii video kwamba tunataka kukalkulate mtu, yani nyota yake, ama kumwangalizia unajimu wake. Tunaweza tukasema labda huyu bwana kazaliwa tuseme mwaka 2024, iwe leo tarehe 5, ambayo ni tarehe 5 Agosti. Tunasema huyu mtu tunataka kumjua, alafu tunasema siku ya leo labda ni saa 2 ambao na dakika tufanye labda 57. Kisha tukasema Tanzania, ambapo Tanzania yenyewe huyo mtu yuko Dar es Salaam, yani kazaliwa hicho kipindi. Sasa tukisema tuweze kumwangalizia huyu mtu, yani unajimu wake, unajimu ni kitu gani? Mathalan hapa tutaangalia unajimu unaoanza, labda tumpe jina la Ahmed, ambapo tunaanzia kwenye ascendant yake. Tutasema kwamba ascendant yake ni Capricorn. Kisha tutashuka kwenda kuangalia kwenye nyota yake, tutakuta nyota yake ni Simba. Tutaenda kwenye mwezi wake, tutakuta ni Simba. Tutashuka tena tutaangalia profile yake ambayo itakuwa inasema kwamba huyu mtu ana muda gani, nyota yake ni ya Simba na ascendant yake ni mbuzi, mwezi wake upo kwenye Simba mlango wa 8, na katika degree ya 26 Mercury yake iko kwenye Virgo mlango wa 8 degree ya 4. Sasa Hivi vitu vyote hivi nitakupeni mfano. Mathalan, tunapozungumzia nyota, yani nyota ile moja, huwa tunazungumzia hichi kipengele kinaitwa zodiac sign, ambayo hii zodiac sign utaona kwa huyu mtu iko kwenye Leo 7th house. Maana yake sasa hii ndio utasikia hii mtu anaanza kuambia kwamba nyota yako ni nyota ya 5 katika mnyolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe fulani na fulani, anakutajia tarehe za Jupiter. Nyota hii ni yenye bahati, si yenye utajiri na nini, atakwambia yote hayo. Kwa hiyo ukiangalia zodiac sign ya Leo huwa wanakuwa ni watu ambao wana bahati na ni watu ambao wanakuwa ni matajiri. Lakini sasa kwa huyu tukiangalia Leo yake iko wapi, inakuwa iko seventh house katika degree gani? Degree ya 13, ambayo hii ni sawa sawa na Mars, yani ya kwanza kabisa iko kwenye Mirihi ambayo ni punda. Sasa huyu anaweza akaangaliwa kwamba yeye ni simba, lakini pia simba mwenyewe yupo kwenye upepo na upepo wenyewe upo kwenye degree 13 ambayo ni ya Mirihi. Sasa tukiangalia kwanza tu hii nyota yako peke yake katika hiki kifungu cha nyota tu hapa tunasema kwamba huyo ni Leo seventh house, yupo katika 13 degree. Tunaanza kuchimba ndani kwamba huyu Leo yupo katika seventh house. Seventh house ni mlango wa 7, tutaenda kuangalia kwenye mlango wa 7. Sasa tukipanda kwenye mlango wa 7 tutakuja kukutana na tunasema seventh house. Hii ni descendant, hicho ni kitu kingine ambacho tutakuja kukiongelea wakati mwingine. Tunakuja kukuta katika mlango wa 7 huyu mtu katawaliwa na nyota ambayo ni cancer, yani ni nyota ya kaa, ambayo nyota yenyewe ya kaa iko katika digrii ya 23, ambayo digrii ya 23 ni fire, ambayo ni moto, inamrudisha tena kwenye moto. Yani hili ni darasa pana ambalo watu mnaweza mkakaa ukamwangalia mtu unajimu wake kwa muda labda hata wa siku nzima au masaa kadhaa, uweze kumchambulia haraka haraka, lakini bado haitatosha. Ina maana utatakiwa uende unamchambulia taratibu taratibu. Sasa kwa watu wengine wakiangalia hivi tu kwa haraka haraka na nini, mtu anaweza akamsomea somea mtu nyota, kulipua lipua na nini, kitu ambacho sio sahihi. Sasa ili kuweza kujua jambo lako mwenyewe, nitawapeni mfano mwingine ambapo hapa tutaangalia kama mtu labda anataka kujua katika maisha yake ya ndoa itakuwaje na vitu gani, na maana moja kwa moja tutaenda kuangalia mlango wa 7, ambao mlango wa 7 ni mlango wa ndoa, mwenza, mapenzi na mahusiano. Ina maana huyu kwenye seventh house tutakuta yupo cancer. Cancer ina habari gani? Ni mambo mengi na mapana zaidi. Mtu anaweza akaangalia tu hapa seventh house in cancer, ina maana huyu mtu anatakiwa muoe mtu mwenye nyota ya kaa. Yaani umepotea kabisa na umepotoka. Tukitoka hapo tunakuja kwenye sayari. Katika sayari kuna Mercury, Venus, Mars, Jupiter. Yaani hizi ni kama vile zilivyo za kawaida Kiswahili tunasema kuna Sumbura, kuna Zuhura, kuna Mirihi, kuna Mushtara, kuna Zoali na Uranus na zinginezo hivyo hivyo, lakini pia zina kawaida yake na kila moja inahusika na jambo lake. Tuangalie labda mtu anataka kujua mambo ya nguvu za miujiza na nini, lazima tutamwambia arejee katika Neptune. Mathalan kwa mtu kama huyu tunakuja kumuona anakuwa Neptune in Pisces third house, maana yake huyu unaweza ukaangalia huyu mtu ana nguvu za miujiza za aina gani, ukapata hapo hapo picha kwamba kama huyu mtu atakuwa yuko ndani ya Pisces, maana yake nguvu zake zinakuwa reflected zaidi Jumatano usiku. Na ni nguvu za aina gani? Ina maana Pisces ni mlango wa 12, mlango wa siri pamoja na majini. Huyu mtu anaweza akahusishwa na hivyo vitu. Tukitoka hapo tunakuja kuangalia hiyo Jumatano usiku ina habari gani? Ina maana unakuja kuangalia usiku wa Jumatano ndio huo usiku wa Alhamisi. Yaani haya ni mambo mapana sana na ni makubwa ambayo mtu hawezi kuyaelewa ndani ya siku moja. Kwa hivyo lazima aende anachambuliwa kimoja baada ya kingine. Sasa hawa wanajimu na waganga waganga wanaoambieni wanaosomea nyota na kuwafanyia unajimu, kuna kitu kikubwa sana ambacho hawaelewi na watawapotosha tu. Ndio maana kuna vitu ambavyo mtu kama huvijui ni bora uwaulize wenye kujua, watakufahamisha.